Tumewaita hapa kwa sababu ya kufanya ufafanuzi juu ya kujiuzulu wanachama ama kujiondosha kwa wanachama kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Maulid Said Mtulia. Kimsingi jambo la kwanza ambalo tungependa kulizungumza kabla hatujaingia katika kumzungumza Maulid Mtulia, la kwanza tuchukue fursa hii kukiri kwamba ni kweli Maulid Mtulia amejiondosha wanachama na ameenda Chama cha Mapinduzi kama ambavyo yeye mwenyewe amenukuliwa na kukaririwa na baadhi ya vyombo vya habari akieleza sababu zilizomfanya aweze kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tunachukua fursa hii kuwaomba radhi wapiga kura na wananchi wa jimbo la Kinondoni kama chama. Tunaomba radhi kwa sababu kuu moja. Sisi ndio tuliwapelekea Maulid Said Mtulia kuwa mgombea na tukawaaminisha kwamba ni kijana makini, mwadilifu, mwenye uwezo wa kusimamia sera za Chama cha Wananchi CUF katika ulingo huu wa kisiasa. Mimi mwenyewe binafsi nilishiriki kumnadi Maulid Said Mtulia kwenye mikutano 10 katika jimbo la Kinondoni. Si yeye tu, katika kipindi hicho wakizungumzia mambo ya Ukawa, hata Kubenea pia nilimnadi katika mikutano kama 10. Abdalla Mtolea nimemnadi kwenye mikutano 7. Kwa hivyo kama chama, kwa wabunge hawa wa Dar es Salaam tulichukua jitihada za kuhakikisha wanashinda kwenye majimbo yao. Kwa hivyo kwa yote aliyetokea, wa kwanza kupewa lawama ni CUF, Chama cha Wananchi kama taasisi, kwa kuwa sisi ndio tuliwapelekea Maulid Mtulia na wananchi walikuwa hawamfahamu Maulid Mtulia. Na kwa hakika hatukutarajia kwamba tungeweza tukarejea tena kwenye uchaguzi kabla ya miaka 5. Matumaini yetu ilikuwa tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2020 na jukumu ambalo alipewa Maulid ni kukinadi na kutekeleza sera za Chama cha Wananchi CUF kwenye jimbo lake, na jambo ambalo alishaanza nalo vizuri. Mtakumbuka kama mna kumbukumbu nzuri, aliweza kushiriki kwa kutumia wanasheria wake kwenda kuzuia masuala ya ubomoaji holela uliokuwa umeanzishwa katika jimbo la Kinondoni kwenye maeneo ya mabonde na ukingoni mwa mto Ng'ombe na mto wa Kigogo Msimbazi. Alichukua hili jambo vizuri, akaanza kushughulika nalo vizuri, lakini yaliyojiri hapa baada ya hilo anayafahamu yeye mwenyewe. Sisi hatuamini, tofauti na vyombo vingine, sisi CUF hatuamini kwamba kuna swala la ununuaji sana. Sisi tunaamini kuna swala la uuzaji. Issue hapa sio mnunuaji, tatizo kubwa hapa ni muuzaji, kwa sababu mnunuaji kama atakosa muuzaji hakuna biashara itakayofanyika. Kwa hiyo tatizo kubwa tulilokuwa nalo kwa viongozi waliopata fursa hizi za kiserikali kupitia vyama vya siasa ni wao wenyewe kujiweka sokoni, kuwa na viashiria vya kujiweka sokoni. Na Maulid Mtulia kwa wanakafu wanaomjua vizuri, 2005 alishinda kura za maoni kugombea udiwani kata ya Ndugumbi. Aliposhinda, bado siku mbili kwenda kuchukua fomu ya uteuzi ya kugombea, Maulidi akajitoa, akasema familia yake imemkataza asishiriki mambo ya siasa. Katika dakika za mwisho kuokoa jahazi, mimi nilikwenda nikachukua fomu kugombea kata ya Ndugumbi mwaka 2005. Hii 2015, waandishi kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, Maulid Mtulia alijaza vibaya fomu ya uteuzi wa ubunge na akawekewa pingamizi jimboni pale Kinondoni, na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo akamuondosha Maulid Said Mtulia katika kugombea. Chama kikafanya jitihada za kukata rufaa, akaja kurudishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hivi vyote ni viashiria vya yeye mwenyewe kujiweka sokoni. Hoja ya yeye kwamba anaunga mkono jitihada za rais katika kurekebisha uchumi na kubadili utaratibu wa utendaji wa watumishi wa umma ni hoja ambayo sisi CUF tulishaitolea tamko kama chama, na sio lazima ili uonekane unaunga mkono ujiondoshe kwenye chama chako. Wako watu ndani ya CCM huko huko hawakubaliani na rais anayoyafanya. Kwa hiyo hapa pana vitu viwili, waandishi wa habari, ambavyo mnapaswa mvifahamu. Kuna kuunga mkono jitihada za rais na kuna kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Alichokifanya Maulidi ni kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, sio kuunga mkono jitihada za rais, kwa sababu rais unaweza ukamuunga mkono bila ya wewe kuwa mwana CCM.
Na hapa hoja tunaotaka kwenda nayo ni hoja ya kimfumo. Unapounga mkono Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi chenyewe kinasigana na rais kwenye baadhi ya mambo, na nyinyi mmekuwa mashahidi. Kwa hiyo tatizo tulokuwa nalo la Tanzania ni tatizo la kimfumo zaidi, sio mtu. Swali la kujiuliza, ikiwa amejiunga CCM kwa kumuunga mkono Rais Magufuli, je, Rais Magufuli akimaliza muda wake atahama CCM? Sidhani kama alifikiri kwa usahihi katika kutoa sababu. Hata hivyo, sisi tunaamini kama chama Maulid Said Mtulia ni Mtanzania, ana haki ya kikatiba ya kufanya maamuzi ya kujiunga na chama chochote. Ingetosha tu kusema yeye anahama CUF na kuhamia CCM. Hakukuwa na sababu ya kusema anaunga mkono jitihada za rais, kwa sababu hivi ni vitu viwili tofauti. CCM ni taasisi, rais ni taasisi. Anayoyafanya rais akishaondoka si lazima yaje yafanywe na CCM, kwa sababu CCM wana itikadi yao, CCM wana ilani yao, na inawezekana kabisa kwamba rais anafanya shughuli hizi kwa kukinzana pengine na watu wa Chama cha Mapinduzi. Nimemwona Humphrey Polepole anasema ikiwa Maulid Said Mtulia ameona huko CUF hakufai, basi afate utaratibu. Hiki ni kiashiria kwamba hapakuwa na connection ya CCM taifa na Maulid Said Mtulia. Waliocheza mpira zamani na wanaojua mcheza mpira wanajua kuna swala la kujitangulizia mpira, unakutana nao mbele. Alichokifanya Maulidi kajitangulizia pasi huko kwa kujisogeza kwa rais, lakini inaonekana hata CCM wenyewe hawana utaratibu huu wa mazungumzo ya karibu. Wanaweza wakawa nao, wakawa wanatuficha sisi jamii, lakini ukiwa unatuficha sisi tutabeba ile taswira unayoieleza, hatutabeba ulichokuwa nacho ndani ya moyo. Sisi kwa alichokieleza Humphrey Polepole tunaona kwamba hapakuwa na mawasiliano ya karibu baina ya Maulid Said Mtulia na CCM kama Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, inawezekana uondokaji wa Said Mtulia ukawa unatokana na kutumia fursa vibaya ya kibunge. Wabunge wengi wana tabia kutumia fursa vibaya. Wakipata ubunge tu wanavamia mikopo, wanafanya vitu vya ajabu. Sasa mikopo hii inakatwa kutokana na mishahara wako wa kila mwezi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umechukua mkopo mkubwa, mwisho wa mwezi unapigiwa hesabu zako, makato, kila kitu, unabaki na 800,000 na unahitajika kwenda Dodoma, 800,000 haitoshi hata mafuta ya kwenda na kurudi. Unajitangulizia pasi ili mambo mengine yaishe, uwe salama. Jambo baya zaidi ambalo hakulitazama, amesahau Maulid Said Mtulia kwamba tulikesha siku tatu kushinikiza tangazo. Wapo waliopigwa, wapo wenye kesi mpaka leo, wapo watu vilema mpaka leo pale Biafra. Mimi mwenyewe niliingia kwa mabavu, sheria ilikuwa hainiruhusu kuingia kwenye chumba cha majumuisho, lakini niliingia kwa mabavu baada ya kuona hakuna kinachoeleweka, na ukimpigia simu Maulid hapatikani, huko ndani kunaendelea kitu gani hakijulikani. Niliingia kwa mabavu Biafra pale, tumezozana, ni heshima tu ya mbali ya jeshi la polisi, hawakunipiga, lakini nikapata kuongea na Maulid na akanihakikishia fomu anazo na wanaendelea vizuri. Ubunge ule haukuwa unamsaidia Kambaya wala mtu wa Kisiwani wala mtu wa Kigogo. Mtu wa kwanza kwa manufaa ya ubunge ni yeye Maulid Said Mtulia. Watu wa pili ndio wanakuja wananchi waliomchagua. Na hili jambo sisi CUF hatutaki kulizungumza kichama, tunalizungumza kikura. Waliompigia kura Maulid Said Mtulia sio wanakafu wote. Wako watu walijenga matumaini na sera za CUF wakamwamini Maulid Said Mtulia. Kwa kijana kama Maulid, aliyoyafanya sio tu yanatudidimiza sisi vijana wengine kisiasa, yanatuondosha katika uaminifu, lakini pia najua kila mtu ana dini yake hapa, ana dhima kwa Mwenyezi Mungu kwa hili alolifanya.